Kwa mjibu wa mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, Victor Karani, ni kuwa wazazi wengi wamekuwa wakiwaficha watoto wenye hali hiyo na kuwanyima haki zao za kimsingi. Karani aliyekuwa akizungumza na meza ya redio Jangwani ofisini mwake ameitaka jamii kukumbatia familia zilizo na watoto hao, kwani hali hiyo ni kama ugonjwa wowote ule na inaweza tibiwa.
Mwito kwa walimu na wazazi na hata jamii ni kwamba tunaposikia kwamba mtoto ako na ile hali ya autism tusimchukulie kwamba ni laana. Lile ni jambo ambalo nimeliona likijitokeza sana. Unapata kwamba jamii, familia wanachukulia kwamba huyu mtoto wetu amelaaniwa, huyu ni mtu ambaye labda amefanyiwa mambo na uchawi, mazingara na mambo kama yale. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wote ule, kama vile tunavyotibu malaria, tunavyotibu magonjwa mengine. Pia autism ni condition ambayo tunafaa kuiangalia ni kama ugonjwa tu. Ni vile changamoto ni kwamba ni ugonjwa ambao unaathiri ubongo na mishipa ambayo iko pale na vile ambavyo ubongo wa mtu unavyokuwa.
Aidha, Karani amesema kuwa muda mwingi jamii huwachukulia watoto walio na hali hiyo kama wasio na manufaa, ila wanaweza kufanya vyema katika nyanja zingine na vile vile kushiriki katika maendeleo ya kijamii.
Wakati mwingi tukishaambiwa kwamba mtoto wetu ako na hiyo condition ama ile autism, tunafikiria kwamba ile ni sentence kumaanisha ile mtoto wetu ako written off. Njia za research ambazo zimefanywa kwamba watoto ambao wako na this disorder wanakuwa sharp katika some aspect za maisha. Pia utapata kwamba yule mtoto anaweza kufanya vizuri na kuperform vizuri sana katika vipengee mbalimbali, tuseme michezo, zile co-curricular, utapata mambo na art na mambo kama yale. Yule mtoto anafaulu vizuri na anabobea katika zile nyanja. Hata kama sisi wengine tutamuona ni kama amelemewa na masuala mengine ya kuinteract na watu, mambo na stimulus na vitu kama vile, hafanyi kama vile ambavyo tungetarajia, lakini akipewa nafasi na mazingira ambayo yanafaa, yule mtoto huja na kaja kufaulu kwa mambo fulani fulani.
Hata hivyo, amekariri hoja ya wazazi walio na watoto walio na hali hiyo kusaka ushauri kwa wataalamu ili kuzuia wao kupatwa na msongo wa mawazo.
Tuweze kuwashughulikia wale, tafuta usaidizi, na sana sana utapata hata anayeathirika zaidi sio yule mtu ambaye ako na ile autism, anayeathirika labda ni yule ambaye anamshughulikia. Utapata kwamba mzazi mwenyewe ndiye anaathirika kwa kiwango kikubwa. Jamii, wale watu ambao familia ambao wana mtoto kama yule, sababu wanakuwa stigmatized, wananyanyapaliwa, kwa hivyo hata wenyewe wanaanza kujichukia, sababu pia kumchunga mtoto kama yule inakuwa ni kibarua kikubwa. Kwa hivyo pia mama utapata kwamba hata yeye mwenyewe analemewa. Ndio sababu tunatoa wito kwamba iwapo pia kama wewe ni mlezi na una mtoto ambaye umeona dalili kama hizi, hawi kama wale watoto wengine, pia nawe kuna kitu tunaita self care, jitokeze na ukatafuta mbinu ya kuweza kushughulikia afya yako ya akili pia, sababu unaweza kupata burnout, unaweza ukapata ile tunaita vicarious traumatization.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.